Kiongozi wa wachache katika bunge la taifa John Mbadi anaunga mkono hatua ya serikali ya kuondoa noti za shilingi 1,000 kufikia mwezi Oktoba mwaka huu huku ikisambaza noti mpya, akidai hatua hiyo itasaidia kukabiliana na ufisadi. Hata hivyo, anatilia shaka kuwepo kwa picha ya sanamu ya rais wa kwanza Jamhuri ya Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta.
But what we are saying is when new notes will be printed again, then the central bank needs to ensure that the Constitution is fully complied with. We don't want to leave ambiguity. We don't want to allow room for people to debate whether we have violated the Constitution or not. It is very simple. Just print notes without any image as the Constitution dictates, Article 231 of the Constitution. We cannot just keep quiet when issues of constitutionality are mentioned. But I want to be categorically clear that the party is not calling for a call of the notes that have already been issued.